Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Apostle Francis. Ninakukaribisha katika maombi yetu ya Exalted Horns of the Righteous Day 5. Tumekuwa na siku nne ambazo tunamuita Bwana na tunaomba juu ya kutukuka na kuinuka kwa pembe za wenye haki, na leo ni siku ya tano. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa na mafuta mabichi ambayo ametupaka. Mahali pale ambapo upo unanisikiliza na kunifuatilia katika ibada hii ya live, ninakukaribisha katika ibada yetu na Mungu atakubariki sana wewe ambaye umeweza kusimama tena kwa uaminifu katika zamu yako ya kuomba. Neno la Mungu linasema Mungu atasikia watu waombao mahali hapa. Kwa hivyo wewe ni mtu wa thamani sana, kwa sababu unaenda unasimamisha ukuhani wa nyumba yako na ndugu zako. Baba, tunakubariki tena leo, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kukaa uweponi mwako, kukaa katika nyua zako, ili tuweze kukuabudu na kukuomba. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, pokea utukufu Jehova, pokea heshima na adhama e Bwana, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu Bwana. Marata paradika taboria mandere patara pashatara bakoria rekatali jeprota sapedelida raparadia maratokosata paradia. Asante Bwana Yesu kwa hiyo neema, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa kibali. Raparakaduso palide mantarobosa telebarita rapatarabakatarabakai maruza patele dezuza penazes rukateligriataska paradia maratupaterebreta pasetekida rojapatalia rojapatakatale de brontasco paradia maruzupeteleguta rugrate paradia karuzate rapatadize paradia marata katalita rupata katarade Jesu prantaligida bohota rubata paradia maruza pate irapatadia rubrakata paradia mazubuta kate labaradabosatakaya mante katara paradia mazata katarabakataya ribakataskapalita mazikatarapa. Tunajitiisha kwako e Bwana, tunajitiisha kwako e Bwana. Lapatarabakata rapagadizo potalebrianta kadayano masekrita paradiga rubrakata bratosko paradiga ropatara paradakata mantaskopadeligaskopatara rajepeteledina rajepetetedebrantoskoparadia mantakatara paradiga rabaradosko paradakitesko paradiga mazupateglia jata apadesam pratoskopetelia discoponeria apedaliduza prahata kataradiga. Ah, Bwana utuonekanie na leo e Bwana. O rapatadasataradia, utuonekanie na leo e Bwana. Ah, utuonekanie na leo e Bwana. Aroza paradigrita paradates rukate prina vantelegida dabosa madigida paradia manta paradakuza patelia aparuza paterededesesco patalina abrijata gratita pradia masata dabra rubra prakata makatarabakuta. Julikane kwamba wewe ni Mungu, julikana kwamba wewe ni Yahwe, julikana kwamba wewe ni mwema. Raparadegede prata zubrintelebido mazekete reprataya aparadagrite taparadetes andavakideratuza aparadigrita scoparadiga mantagrita paradagata razeketete prahata dabalina magarade brakata sakrita aparadadaboshata raparadia.
Matarapatakadia rabedebesobrokotobrateketelia aparada britaskoparadegitaskopataya abaraje prida barante gritaskopalina rabababa mazititida ropoto brutoskoprehita mandagrita paradigidi bretoskoparadia rapadada bariatetepe mazubrokotozupetelida aparadatiskopatede mazia tetekida la balita aparadadadababapazia tatelegida da brataskipida lada arapretatazupratia. Baba, ninakushukuru kwa vile umekuwa mwema, ninakushukuru kwa vile ambavyo fadhili zako zinadumu Bwana, vizazi hata vizazi. Malija prokotaria pradeza apradite peterajatata mantegrita paradigrita scoparada ruzuzia prete kila duska parate grita mantagrata parate raparate grita paradiga mantagrata paradia rapada pratesco paradabade maziprata paradi aplaje pratakata rapradakri regratosko paraja pradani kriade depe rapata praditesko palite tazupre mazapra katalabria takalias abrate zapreta tarapradiga zata mantagrate zupra katalia dedena aparadiki dizia pedena mantogruto kotota ropra kazipri antapalida depreteda aparada busa prenta lagita rapa apadariza prakadelides koparate derida aparadejete tescoparadia manta zuprahate rikata paradigriata zezatina aparada boshate masakata paradikrete paradiga rapata prahate zubrenta lagita paradia masata kata rapata kata rata matakrita paradia rapata kata rabaradia repada bazukrota paradegrita scapalino apata rabarite tesuza preke desatenia manta lagina vatakia tescopalino abaraje tekide pranta scoparadia rijate katediza aparedize zupranta legita sapetia. Katika jina la Yesu Kristo, pokea utukufu na heshima ya Bwana jioni ya leo. Raparadigrite perodia raparebezapetide katana mantagricha zate raprodija zate rebrakata paladikriata paradia masatakata Magade protoska paradiga rubrakata radigrashkata malite apaledise pita tade brutuska paradia abratena vrate takida katasko paradia mazapote jadabote azaparadikitizea ponaventa aparadatesco paradia mazapataya mazapatabaya mazapatapaya daba rubata parada paradia rubata katara paradiga rupate keperdedia baskapa abreija dadada sapota paradiga rupatate pranivriata kataradia mantagrata paradia rapata. Bwana, fungua mbingu zako, fungua mbingu zako e Bwana, rupata rapaya, fungua mbingu zako kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, fungua mbingu zako e Bwana kwa ajili ya haki yako, kwa ajili ya kweli yako, kwa ajili ya nguvu zako. Mesema Bwana, ufalme wa Mungu ni haki, ufalme wa Mungu ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Malazata rabakura rabaredebesaturapa rapagadazia tapaladia. Mwambie Bwana anyeshe mvua ya haki, anyeshe mvua ya amani na furaha kwa watu wake. Mkono wa Mungu wenye nguvu ukajifunue, ukajifunue Bwana raparadozupetelia katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako Bwana uje, ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje e Bwana. Raparadia baradia masatakata rupatebesategida alajetegidabara arapatatedepete abaradigrita paradia roja paradia Mazata paradiga raparada baba baba riababa paradiga tapasata rubrekete librenta paradigrete sazita abaradeshkate preida abrando vesatina vladia rebrakatesco parita de demontes riabrata setelia rupata paradiga mazapatelegedisco paradia rapata praduske pelina aparada jetetetina mantagrita paradia repata paradiga ripata paradiga. Wito ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yetu. Ufalme wa Mungu ujifunue. Ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu ujidhihirishe. Roporotapaya roporotopaya roporobozapatalebeda apagadize petegede perid masaparadikididaba mandegrita pasaparadiga rubrakasa paradiketeledia. Ufalme wako Bwana uje maishani mwetu, maishani mwetu e Bwana. Raparadiga, kila palipo na maonezi ya adui shetani. Paradabashata, pray, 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 pray. Abba Father, let your kingdom come, let your kingdom come. Ufalme wako uje Bwana, ufalme wako uje Bwana. Raparadigadaba, ufalme wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa kutupa furaha. Wana wa Israeli wakamuuliza Yesu, je, ndio huu wakati unapotuletea Israeli ufalme wetu, unapotuletea ufalme wetu? Lakini Yesu akawaambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Raparadia, raparadia, ziite nyakati za kuburudishwa. Tunaziomba nyakati za kuburudishwa Bwana, matengenezo ya taifa letu la Tanzania, matengenezo ya maisha yetu, matengenezo ya kanisa, matengenezo ya waamini, matengenezo ya kiuchumi, matengenezo ya ndoa na familia zetu, matengenezo ya Bwana ya kiroho na ya kimwili. Raparadaba mantakaradia mataraba. Natangaza nyakati za kuburudishwa, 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 nyakati za kuburudishwa. Rapatapazatidikida roparadabashata mandali brekata paradia rapatagazuza paradiga riaprakata zapata. Ninaziona nyakati za kuburudishwa zinakuja kwenye eneo la maisha yako, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa. Neno la Bwana inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zifutwe, ili zije nyakati za kuburudishwa, nyakati za matengenezo, nyakati za kurejeshewa yote tuliyoyapoteza, yote yaliyoibiwa, yote yaliyochukuliwa na mwovu. Yarapata bashata, nyakati za kuburudishwa. Declare, tangaza, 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 yanarejeshwa, urejesho, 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 tangaza, tangaza urejesho wa amani katika taifa la Tanzania. Raparatika, waovu watakung'utwa, amani ya Tanzania itabaki. Raparadia mantarapa, matengenezo, haki, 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 ibada za kweli, ibada za sanamu zitaondoshwa kwenye makanisa, ibada za sanamu zitaondoshwa katika nchi. Raparadiga taburi riebresa talabatela dido zaperadia. Eliya akamwambia Ahabu, Eliya akamwambia Ahabu, umepotosha taifa, umepotosha taifa, umewapotosha taifa, wameacha kumwabudu Mungu wa kweli na wamefuata miungu ya kipepo. Raparadia tapasata mantagadalido repata brataskopalida. Inua sauti yako mpendo wangu, inua sauti yako. Raise your voice, raise your voice, raise your voice, raise your voice, raise your voice. Wherever you are, raise your voice. Male shaladataria paradia raparadia raparadia raparadia. Nyakati za kuburudishwa zinakuja Tanzania, nyakati za kuburudishwa zinakuja Tanzania. Raparadiga daboska paladia. Mungu anapotengeneza mlango wa rehema, adui hudhani ameshinda, adui hufikiria ameshinda, but I am here, I'm here to declare nyakati za kuburudishwa zimekuja Tanzania. Rapata zikeda mantagadiskopelia abalije peruta sebenalia abreta skupaleda. Nyakati za kuburudishwa zimekuja Tanzania, zimekuja Tanzania. Ratagadabasategrishata mandegrita paradiga rupakatayata rupagadabataledesko paradiga.
Rapatarabatete arajapetelidaskopalina rapatata paradia rapataparadiga paska rapataparadiga rashatatatatatatata. Tunatangaza nyakati za kuburudishwa zimekuja. Nyakati za kuburudishwa zimekuja. Riabrashata paladia robokotoska palida bretasko faradia rababaladia masapata rapakatabala rapagadabagazateria abaradesko patalino parajatatadabaria repeteguza patalida mantagrita paradigreta paya Mazagadalabate Rebrakadabaladiga Rabrakuza paradigreta paradiga Rapadabretos kapalidaske preta Rapragadasko paladigrita taziatapo Abaradedesco patalidata paradia. Tabiri nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa. Tangaza, tabiri, tabiri nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa zimekuja, nyakati za kuburudishwa zimekuja, nyakati za kuburudishwa zimekuja. Rupotoporodobusha manto grotosopatalia riabrakate perodopata abarodobasate prakatazatai abaradati zisata baladia mantagrita saparadigriata rajata tapala degrita taparadia rata paradigreta paradiga mantagrijata radada aruzepeteligliatapa. Kwa kanisa, nyakati za kuburudishwa kwa kanisa, nyakati za raha, nyakati za furaha, nyakati za kuburudishwa. Raparadigliatapa, times of refreshing, times of refreshing, times of refreshing. Malajetege, malajetege raparadia, nyakati za kurejeshewa miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na palale. Rubrata paradiga ruprata gadaya mantagrite peledizuzapana aparaduze peredegida apadoske peleduntaskopide ledina abaruze peradize patai abaruza pategide leduske makaradijetetido abaruzupitetenia bata aparadagineskopantalijete aparajetetita prahata ruza paradigreteanama ratekuza paradiga makadalidascoperate rupata paradiga masatapa raparadagadia raparadagadagada raparagadagada rapagadagadagada rapagadabaskopalita rapata paradiga rapatagaladia ajatata paradia mazapata japata japata ribrakuzapaledia roprakatezuzapena apaledezuze prentaglina abrasheto tosida brantia aparuzepetia masuzape aparuzipratida balante matakadia zato. Hizo nyakati, hizo nyakati, majira yaliyoibiwa, yaliyoibiwa, yaliyoibiwa na tunutu na palale na watu waovu yanakwenda kurudi, yanarejeshwa, yanarejeshwa, yanarejeshwa. Ni urejesho, ni majira urejesho, majira urejesho, majira urejesho, majira urejesho, majira urejesho, majira urejesho, ni majira ya urejesho, ni majira ya urejesho. Labaladikataba rabagaladozototo abalijujujubiete abaloduzuzubete apatarobaradiga abanuzepetelida abreta sopranta ligedesco paradiga masuta breira manduzo patigi didabo ropotoskopotida lejati gedidizakata makadalida rapa. Nitazishuhudia nyakati za kuburudishwa, nitazishuhudia nyakati za kuburudishwa, nitazishuhudia, nitazishuhudia, hazitakuwa uongo. Nyakati za kuburudishwa zinakuja, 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 zinakuja. Rapa de jatete jata manta laguda rugudu zepetelika tuska paradi makadala disco paradia rukrata paradigrite de bejata apruza petila brentoska paradia masateglisho paradasizo prante legida rozopa tegidu bahazegedia marusa kadia rosogotobo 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 ragutopo rate jete jate repota sagadila labrakatezopatelegida rapata paradigrateska paladia makatapa rategabeta apada zuprekatapalida zozote makataparadia Makataparabaradia raparadagabazuzo pete abrejanda galiduza petalida aparadezuza preketelida mantagrita kadaba makazigididaba rapadaprita zuprehetelida mantegrita parade mazagadalida ratas, in the mighty name of Jesus. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 92 mstari wa 10, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Samueli wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza na mstari wa 10. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Mithali 31 mstari wa 3 na wa 4, ambao ndio msingi wa maombi yetu leo. Mithali 31 mstari wa 3 na wa 4. Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Lemuel, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo. Leo tumejikita kwenye dhana au siri ya kuweza kulinda pembe yako kama masihi wa Mungu au kama mpakwa mafuta wa Mungu kwenye eneo lolote. Kwenye eneo lolote. Tangu mwanzo wa maombi yetu nilikuwa nikisema pembe ni ishara au ni lugha ya kinabii au lugha ya kimaandiko inayomaanisha nguvu au inamaanisha eneo la umashuhuri ambao Mungu anamuitia mtu duniani kuja kutekeleza au kuyafanya mapenzi yake. So mama yake mfalme Lemueli alimfundisha hekima ya kutunza au kulinda nguvu na mamlaka yake ya kifalme, kwamba hakukuwa na thamani au uzuri wa Lemueli haukuwa kwenye ngozi, haukuwa kwenye uso, ulikuwa ni katika taji lake la kifalme. Maana yake ule wito ambao Mungu amekupa kuutumikia duniani ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote ulichonacho. Kimsingi anakuwa anamwambia anapashwa kuitunza pembe yake kwa gharama zozote. Moja, anamwambia usiwape wanawake nguvu zako. Kumbe inawezekana ukaipoteza, ukaiharibu pembe yako kwa kuwapatia wanawake nguvu zako. So hapa mama anaongea na mwanaye ambaye ni mfalme Lemuel, anamwambia usiwape wanawake nguvu zako. Pili, anaambia usiwape moyo wako wale waharibuo wafalme. Hapa tunajua ukuu na ufalme ni hatima ambayo Mungu wawekea watu waliowachagua tangu kwenye umilele wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 28 kama sikosei. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki, hao akawatukuza. Now listen, hear me and hear me well. Ufalme au ukuu ni hatma ambayo Mungu ameiweka kwenye umilele wake kwa ajili ya watu aliowachagua kabla hawajazaliwa. Ukisoma Zaburi sura ya 2 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. So hapa tunaona huu ni unabii. Huu ni unabii ambao unatabiriwa juu ya ufalme ambao bado haujaonekana kwa macho duniani. Haujaonekana. Unakumbuka mamajusi walipotoka mbali, walipokuja kumsujudia mfalme wa Wayahudi. Lakini mpaka Yesu anakufa msalabani, anaondoka duniani, hakuna mahali ambapo tunaona walimfanyia sherehe ya kumwapisha kuwa mfalme. Lakini hata ukiangalia unabii ulishatoka kwamba Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na hata wakati wanampiga na kumweka msalabani, walimdhihaki kwa kuweka kibao cha kuwa mfalme wa Wayahudi. Lakini kiroho ndivyo ilivyo. So Mungu huiweka hatima kabla hajamleta mtu katika muda, yani katika ulimwengu wa muda ambao sisi tunao. Sisi tunaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini mbeleni pale tunaona Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili akatawale. Hii ni lugha ambayo inazungumzwa katika umilele. Hii ni lugha ambayo inazungumzwa katika ulimwengu wa roho. Adamu anapewa kusudi akiwa katika wazo la Mungu kabla ajawa katika udhahiri wa damu na nyama. Adamu alishaumbiwa kusudi la kuja kulifanya na kulitumikia duniani. Zaburi 8 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu hata umwangalie? Umefanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. So Mungu ndiye aliyemweka mwanadamu kuwa mfalme mkuu juu ya ulimwengu katika maeneo mbalimbali ili ayatawale, atiishe na kusimamia haki, hukumu, kweli, amani, kama mtunzaji wa ufalme wa Mungu hapa duniani. So ili Mungu amweke mtu juu ya nchi, eneo au mipaka, anaiinua au anaitukuza kwanza pembe yake, anampaka mafuta mabichi kichwani pake, kisha anampa nguvu na mamlaka itakayomwezesha kuwa kichwa au kuwa jemadari au kuwa kiongozi wa eneo au wa eneo husika. Siri ya nguvu au mamlaka ipo katika nini? Ipo katika utii, usikivu, unyenyekevu na kulishika agano la wito wako. Uliposikia wito, uliposikia ile motivation ya ndani ya kuhusiana na wewe ni nani, ulipolijua kusudi, unapashwa kufuatilia kujua do and don'ts za kutokufanya na kufanya, ya kupasayo kufanya na sio kupasa kufanya, ndiyo mambo yatakayo kusustain au mambo yatakayo kudumisha katika mafanikio ya wito ulionao katika siku za uhai wako. Leo kwenye somo na maombi yetu la usimpe mwanamke nguvu zako, hapa sijaweka maneno haya kwa ajili ya kuattack gender. No, I'm not here to attack the gender masculinity, or I'm not here to kutukuza jinsia fulani na kuiponda jinsia fulani. No, tunaangalia picha ambayo tumepewa katika Biblia na kurudi katika muktadha ambao sisi tunao katika siku hizi za kuinua pembe ya wenye haki. Aina hizi za pembe ambazo walipewa watu duniani hapa zamani zile, lakini wakazipoteza baada ya kuvunja hiyo kanuni ambayo usimpe mwanamke nguvu zako.
Kwa mfano leo nitajaribu kutaja pembe 9 kwa haraka haraka, kisha tutaenda mbele za Mungu kuomba. Na leo tutaomba tofauti, tutakuwa tunaomba kulingana na pembe mpaka tutamaliza. Pembe ya kwanza ni pembe ya Samsoni. Pembe ya pili huwa ni pembe ya Daudi. Pembe ya tatu ni pembe ya Suleiman. Pembe ya nne ni pembe ya Ahabu. Pembe ya tano ni pembe ya Moabu. Pembe ya mfalme wa Moabu, sorry. Pembe ya sita ni pembe ya Misri, mfalme wa Misri. Pembe ya tatu ni pembe ya saba ni pembe ya Herode, mfalme wa Rumi. Pembe ya nane ni pembe ya mitume wa Kristo Yesu. Na pembe ya tisa ni pembe ya kanisa la Kristo duniani. Pembe ya Samsoni. Samsoni alizaliwa katika kabila la Dani, ambaye ni mwana wa Yakobo, ni kati ya makabila 12. So unabii wa Dani ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 16 hadi wa 18, baba yao alitabiri tangu mwanzo kabisa ya kwamba Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Wokovu wako nimeungoja, e Bwana. So now Dani alitabiriwa miaka mingi atakuwa mwamuzi wa ndugu zake wa Israeli, na ndiye atakayewaangusha na kuwashinda maadui wa taifa lake, na ataleta wokovu katika taifa lake. So baada ya miaka mingi imepita, vizazi vya kina Ibrahim, Isaka na Yakobo, na wanatoka Misri wamerudi kwenye taifa la Kanani, wako kwenye kipindi cha waamuzi. Mzee mmoja anaitwa Manoa wa kabila la Dani, yeye na mkewe walikuwa hawajapata mtoto kwa sababu mkewe alikuwa tasa. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea mwanamke na kumwambia atapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, lakini huyo mtoto wembe usipite kwenye nywele za kichwani kwake, naye atakuwa mnadhiri wa Mungu hata siku ya kufa kwake, atawaokoa Waisraeli na mkono wa Wafilisti. So Manoa alipohadithiwa ile habari na mkewe, akamwomba Mungu amtume yule mtu. Hakujua kama ni malaika wa Bwana, ili aje awafundishe hayo yawapasayo kumfanyia huyo mtoto. Ili sikiliza, kuna swala la kwanza la mmezaa mtoto aina gani, lakini kuna swala la pili kujua yawapasayo kumfanyia mtoto mliye mzaa. Watu wengi wanaweza kupata taarifa wamezaa nabii, wamezaa mtu wa aina fulani, wamezaa kiongozi, lakini wazazi wengi hawajui yawapasayo kumtendea mtoto. Mojawapo ya sifa kuu ya wazazi wa Kiebrania wa Israeli ilikuwa ni kuzingatia miiko au kuzingatia maagizo ya kimungu ambayo yamebeba malezi ya mtoto husika. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali, nadhani Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hili andiko kimsingi linazungumza zaidi ya malezi ya kinyumbani ambayo tumeyazoea. Inazungumza kwa bali ya matakwa ya Mungu juu ya mtoto mliye naye, sio matakwa yenu wazazi. Ni vizuri sana wazazi wanaomcha Mungu kujua matakwa ya Mungu, makusudi ya Mungu kwa mtoto waliye naye, ili umlee katika hayo yanayompasha kuyajua kuwa yeye amezaliwa kama chombo cha Mungu kwa ajili ya eneo fulani. So Manoa alipoambiwa na yule malaika, Manoa alipoambiwa na yule malaika, waliambiwa kwamba yule mtoto hatatakiwa kula chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai, wala mvinyo, wala chochote kilicho najis. Waamuzi sura ya 13. So Samsoni alipewa nguvu, Alipewa pembe ya kuwa mwamuzi wa ndugu zake. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake ili awapiganie Waisraeli dhidi ya Wafilisti waliowatweza na kuwaonea. Lakini Mungu aliweka amri, maagizo ambayo wazazi wake walipaswa kuyatunza na Samsoni alipaswa kuyajua na kuyatenda daima ili kuilinda na kuitunza pembe yake. So mara zote Samsoni alipojazwa Roho wa Bwana alikuwa na nguvu ya ajabu ambaye haikuzuilika hata na majeshi elfu elfu ya Wafilisti, maana ni mkono wa Mungu uliokuwa unapigana ndani ya Samsoni. Sasa makosa ya Samsoni, moja, Samsoni alianza kwanza kumuoa mwanamke Mtimna. Alioa mwanamke Mtimna, japo kwa lugha ya ukifuatilia, Bwana alitaka kujilipiza kisasi kwa Wafilisti, lakini Samsoni alikuwa na udhaifu au kosa lilokuwa linamtafuna la kupenda wanawake wapagani, la kupenda wanawake wasiomcha Mungu. Hakutaka kuoa kati ya ndugu zake Waebrania, alienda kwa mataifa. Utakuja kugundua hiki kitu kilimponza na kumkosti pia kaka yake na Yakobo ambaye ni Isaka mzaliwa wa kwanza. Biblia inazungumza huyu Isaka alienda kuoa nini? Alienda kuoa katika makabila ya Wahiti. Alienda kuoa kwa Wahiti, ambapo hapa walikuwa Waisraeli walishakatazwa kuoa au kuolewa katika makabila ya wapagani. So hili lilikuwa ni kosa. Namba mbili, Samsoni aliingia tena kwa mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba ambaye nimekufundisha katika neno la Mungu leo kwenye kitabu cha Mithali 31, mama yake Lemueli anamuonya mfalme, ambia usimpe mwanamke nguvu zako, wala wao waharibuye mioyo ya wafalme. Namba tatu, Samsoni aliingia kwa mwanamke Mfilisti Delila, ambaye ndo baadaye tunaona alimlaghai amwambie asili ya nguvu zake, akamlevya na kumlaza miguuni, kisha akamlaza usingizi, akamkata vishungi vya nywele zake. Hata Wafilisti walipokuja akataka kwenda kupigana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waamuzi 16:20, hakujua kama Bwana amemwacha. Listen, unapoacha kulitunza agano, Mungu atakuacha. Niko na kukumbusha, kuna watu wengi wanahubiri injili ambazo ni injili sijui za aina gani, wanawatia moyo watu kwamba ukishaokoka umeokoka, lazima uende mbinguni. Lakini wokovu ni kama vazi safi ambalo unapoendelea kulichafua unapoteza sifa za kuingia kwenye karamu ya mwanakondoo. Kadiri unavyoendelea kuishi maisha ya dhambi, unazidi kupoteza sifa za kuwa candidate, za kuwa mtahiniwa ambaye una sifa za kuingia mbinguni au kurithi ufalme wa mbinguni. Namba tatu, Samsoni alikunywa vileo au mvinyo. So Samsoni kilichomgharimu, alijikuta anaishi maisha ya kiburi cha nguvu alizokuwa nazo. Hakujua kwamba zile nguvu sio za asili, zile nguvu ni za kimungu. Pembe ya Samsoni tunajua kwanza ilimwezesha kumlipia kisasi Bwana dhidi ya Wafilisti. Na Wafilisti kipindi cha Samsoni cha miaka 20 ya uamuzi wake kwa kweli walikipatapata. Pili, ilimwezesha kuleta wokovu kwa Waisraeli kama unabii wa Yakobo ambavyo alisema, wokovu wako nimeungoja e Bwana. Tatu, Roho wa Bwana alimwezesha kuwahukumu Waisraeli, alikuwa mwamuzi wao. Nne, Samsoni aliwapiga Wafilisti 3,000 kwa taya la punda. Isingewezekana kama sio kwa nguvu za Bwana. Na jina la mahali pale Lehi pakaitwa Ramath Lehi. Namba tano, Samsoni alimwomba Mungu ampe maji alipokuwa na kiu. Bwana akapasua shimo pale Lehi.
Samsoni akanywa maji, roho yake ikamrudia, akaburudika. Mahali pale pakaitwa Enankole, maana yake ni kijito cha yeye akuitaye. So kilichoharibu nguvu ya Samsoni ni kuwaamini na kuwapenda wanawake makahaba au wanawake wasiomcha Mungu, Wafilisti hizi makahaba hao waharibuo mioyo ya wafalme watu. Kuna wanawake mahususi kutoka kuzimu ambao shetani amewaweka kwa ajili ya kuharibu nguvu na mamlaka ya watu wakuu duniani. Hawa wanawinda watu wenye upako, watu wenye nyota, watu wenye mafuta, watu mashuhuri na au wanaolitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chao. Leo lazima tuwakate na kuwaharibu, tuwapoteze kabla hawajatuwahi na hawajawahi kizazi chetu katika jina la Yesu. Sema, kila mwanamke aliyetumwa kutoka kuzimu, mwanamke kahaba, mwanamke mchawi aina ya Delila, wanawake wa Timna wote wanaotafuta kuharibu nguvu za wapakwa mafuta, nguvu za Masihi wa Bwana, wateketee kwa moto, waharibike kwa jina la Yesu, wateketee kwa moto, wapigwe kwa mapigo makuu, wasionekane tena kwenye kizazi chetu kwa jina la Yesu. Kila wanawake wa kipepo, wanawake waliovaa sura ya uzuri, waliovaa sura yoyote, lakini wamekusudia kuharibu kizazi chetu, wamekusudia kuharibu watoto wetu, wamekusudia kuharibu hatima za watoto wetu. In the mighty name of Jesus. Malabashata labakure bedai manto sheblazuza pateli galuza parita, waharibike kwa jina la Yesu, wasionekane kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hatima ya watoto wetu wa kiume na wa kike haitaharibiwa, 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 haitaharibiwa. Malezi mabaya, elimu mbaya hazitakuwa fungu la watoto wetu. Begin to pray kwa dakika moja, omba. Masatija paladia riprakudabasataka katika jina la Yesu. Malabaloza, wako wapi wanawake wanaoomboleza? Wako wapi wanawake wanaoomba? Riparadibrakuzapaladia mantaparadaparadia rebatozopotagadia repatabazata pale. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkawatume mata na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Raparabadiozatekete, katika jina la Yesu. Kila wanawake waliobeba mauti, kuna wanawake ni makahaba, wamebeba mauti kwa ajili ya kuiba waume za watu, kuharibu ndoa. Karabadoskapalia mantarebrotoza tedila, kata vinywa vyao, kata kibali cha, kata maskara zao, kata hizo maskara za kina Yezebeli, kata, kata, haribu, haribu, haribu. Yule mwanamke Yezebeli akajipamba uwanja wake ili akutane na yule mfalme na Yehu raparadia, lakini Yehu alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kumwangamiza Yezebeli. Masobaradia ropatabaladia rebrasobaladia. Ewe Yezebeli anguka, ewe Yezebeli anguka, matumbo yako yapasuke, matumbo yako yapasuke. Baratoshkatalia riabraso sute palina arijapate arijapate abrasuze palida prahantes lebruza pakadia lebakuta zepenila abresa zita prahante Lebrata suprehentalagina manta prakadusetia lebrabaladia lebrababaladia lebrababaladia lebrabalabadada rupata paradia. Kila wanawake waovu walioinuliwa na shetani kwa ajenda ya kuharibu taifa la Tanzania, marabatazata makata paladia maripata, walipojificha popote, moto ukawateketeze. Waliojificha makanisani, moto ukawateketeze. Waliojificha katika uongozi, moto ukawateketeze. Waliojificha njia kuu barabarani, moto ukawateketeze katika jina la Yesu. Namba 2 ni pembe ya Daudi. Pembe ya Daudi. Mungu alimpenda Daudi kwa sababu ya moyo wake wa unyenyekevu, moyo wa kumcha Mungu na utii. Akamkataa Sauli wa kabila la Benjamini aliyekuwa na kiburi, muasi. So akauhamisha ufalme wake utoke kwa Sauli uende kwa Daudi. Daudi alisifika kwa kumpiga Goliati, shujaa wa vita ambaye alikuwa ndiye kama mkuu wa jeshi la Wafilisti kwa wakati ule, aliyetisha na kutukana jeshi la Bwana. Soma Samueli wa kwanza sura ya 17. Pia Daudi hakuwahi kupoteza vita yoyote aliyopigana. Soma kwenye Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6 na Nyakati wa kwanza sura ya 18 mstari wa 6 na Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 14. Daudi alisifika kwa kutokupoteza vita kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye katika vita vyote alivyovipigana. Nabii Samueli alimpaka mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli badala ya sehemu ya Sauli aliyemwasi Mungu. So pembe ya Daudi ilikuwa ni ya ufalme. Pembe ya Daudi ilikuwa ni pembe ya kifalme. Samueli wa kwanza sura 16. Changamoto za Daudi. Namba 1, Daudi aliwindwa na roho ya uzinzi, dhambi ya uzinzi. Ili ilimsababishia maanguko kadhaa na mazuio direct kutoka kwenye mkono wa Mungu. Mara zote Mungu akikuinua, unapoinua kiburi anakupinga yeye mwenyewe. Mimi mwenyewe ni shahidi wa mambo haya. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye Mungu alimuinua akainua kiburi, mara zote mkono wa Mungu, usimtafute mtu yeyote ukasema amelogwa au ni nini. Mungu mwenyewe anampinga, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi. Ingawa Daudi alikuwa ni mpondefu wa moyo na alikuwa mwepesi kurudi na kutubu, hivyo Mungu akamsamehe na kumweka panapo nafasi. Lakini kuna madhara yaliyotokana na shida hiyo ya uzinzi yalikuja kwa Daudi, kama sio directly, yalikuja baadaye. Nakumbuka story ambayo ni maarufu sana. Daudi alizini na Bathsheba mkewe Uria Mhiti, ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la Israeli. Ndipo Bwana akamtuma nabii Nathani akamwambia Daudi, umempiga kwa upanga Uria Mhiti na ukamchukua mkewe, hivyo upanga hautaondoka kwenye nyumba yako. Pili, Bwana alimwambia kwa kuwa yeye alilifanya jambo hili kwa siri, yeye atalifanya mbele ya Waisraeli wote wakati wa jua. Ndiyo baadaye tunajua story ya mwana wa kwanza wa Daudi, Absalom, ambaye alipindua serikali ya baba yake na kisha akalala na masuria wa baba yake mbele za Waisraeli mchana kweupe, na ule unabii ukatimia. Uovu ukifunikwa, madhara yake huja kuwa ni makubwa. Hakuna uovu uliofunikwa ukafanikiwa. Ndiyo maana mtu yeyote unayemuona anatenda uovu kwa siri, akijidanganya kwamba watu hawamuoni, ni swala la muda. Mungu hajawahi kusamehe uovu akauita haki. Hajawahi kumuita mwenye dhambi kuwa mtakatifu. Unless uovu utubiwe. Usipotubiwa, Mungu ataendelea kuhesabu ile dhambi na itaendelea kurithiwa kizazi hadi kizazi. Kumwaga damu ili kuwa ni maisha ya Daudi kutokana na maisha ya mapigano na vita, ilikuwa obvious kumwaga damu ni lazima, lakini hizi vita baadaye pia zilimgharimu Daudi. Daudi alipotaka kumjengea Mungu nyumba ya kuabudu, Mungu akamkataza, akamwambia yeye atamjengea nyumba kwa sababu mikono yake imemwaga damu nyingi. Kuna mambo mengine ambayo kimsingi yanaletaga mazuio ya kumfanyia vitu Mungu, lakini pia yanaletaga laana ikiwa ulikuwa unayafanya katika dhana ya uovu. Dhana ya Daudi ya kumwaga damu haikuwa katika uovu, ilikuwa ni kushinda vita kwa ajili ya Bwana. Lakini bado kanuni za kikuhani zilimbana kwa sababu alikuwa amemwaga damu. Mtu yeyote anayemwaga damu za watu, mojawapo ya madhara ya kumwaga damu ni kupoteza sifa za kikuhani. You become a normal, you become a normal man. Haui tena kuhani. Biblia inazungumza mahali fulani, kwa kuwa umeikataa sheria yangu, nimekukataa wewe usiwe kuhani wangu. Mojawapo ya kitu kinachoweza kupelekea Mungu akatae kwenye familia asiwahi kuinuka mtumishi wa Mungu au mtu yoyote wa madhabahuni ni kumwaga damu. Sasa kuna watu wametokea kwenye familia ambazo unakuta wazazi au wale ndugu wa zamani walikuwa na mwaga damu za watu, kuua watu ilikuwa ni kawaida. Au unakuta mzazi alishawahi kuua kimya kimya, lile jambo likafutwa. I'm telling you, baba pale alisaini mkataba mbaya sana wa kunyima haki ya watu katika familia yake kumtumikia Mungu. So sawasawa na Zaburi ya 51, tunamwomba Mungu toba na rehema juu ya uovu na dhambi zetu zote, atusamee na kututakasa kabisa, kisha aturudishe kwenye nafasi. Mwombe Mungu ayafute kabisa makosa yako, akutakase kwa damu ya Yesu. Yawezekana sio wewe uliyeshiriki, lakini wakati wazazi wako, wahenga wa ukoo wako walipokuwa wakifanya matambiko ya damu, walipokuwa wakifanya wanaua watu kwa maneno, wanasingizia watu kesi ambazo sio sahihi, walikuwa wanafanya hayo na wewe ukiwemo. E Bwana Yesu, tunaomba jioni ya leo, tunaomba tusamee kabisa, tunaomba turehemu, tunaomba tutakase kwa damu yako, utusafishe makosa yetu e Bwana. Tunatamani kurudishwa kwenye nafasi ya ukuhani kupitia damu ya mwanakondoo, damu inenao mema kuliko ile damu walizozimwaga babu na bibi zetu. Tunaomba e Bwana tusamee, tunaomba e Bwana turudishe panapo nafasi. Sarapotashata palia ruparabayata digazotoma lebaradija tete mando gozoprahata riabratuzepelidadazate maradezi katala baradia tayana manda raparadia ropatadigriatapa. Mesema Bwana, wewe unatusamee maovu yetu na unatuponya magonjwa yetu e Bwana. Tazama, yamekuwepo magonjwa kwenye familia ambayo ni ya damu, magonjwa ya aibu, na hatujui sababu ni nini e Bwana. Mwambie Bwana akusamee kutokana na madhara ya damu, kutokana na madhara ya damu zilizomwagika katika familia, kutokana na matambiko yaliyofanywa kwa damu, kwa damu za wanyama, kwa damu za watu. Maledabashataba mandoropatalia maruza palite dabura. Unashangaa upo watu wanakuja kwenye familia wanatembea na mabinti na hakuna kuoa. Kumbe kwa sababu gani? Kwa sababu baba alikuwa akifanya vitu vya siri na hawezi kumwambia mtu. Baba, ninatubu kwa ajili yangu na kizazi changu, watoto wangu wasije wakadhalilika. Baratebosatalabakoria repatarabayanta, mabinti zangu, watoto wangu wa kike na wa kiume wasije Wakadhalilika Bwana, kwa sababu ya dhambi za siri ambazo nilikuwa ninazificha, nikihisi Bwana wewe na mimi ndo tumeona umenisamehe, na kumbe ule uovu kwa sababu ulikomaa umezaa mauti. Mlilie Bwana kwa ajili ya kizazi chako. Maleshata rapa ridabosata repa rijata. Ninaomba kwa ajili ya uzao wangu wa kwanza, kwa uzao wangu wa pili na paradishete, vizazi vyangu vya kiroho, kanisa. E Bwana, aibu yoyote ambayo inatokana na mbegu ambazo wazazi tulipanda, wazazi wa kiroho na wa kimwili walipanda, lebaladijatala lebakuza peradia repataradijata, in the mighty name of Jesus. Pembe ya tatu ni pembe ya Sulemani. Mfalme Sulemani ni mtoto wa Daudi aliyezaliwa na Bathsheba, ambaye mwanzoni alikuwa ni mkewe Uria Mhiti, kwa sababu yule mtoto wa kwanza aliyezaliwa alikufa. Kwa hiyo Suleiman alikuwa ni mtoto wa pili. Mungu alimchagua kuwa mfalme baada ya babake Daudi. Lakini Suleiman alipokuja kuwa mfalme alioa wake 700 na masuria 300, ambao katika uzee wake wale wakeze waliugeuza moyo wake akaanza kuabudu na kuitumikia miungu mingine, na moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana. Wafalme wa Kwanza 11 mstari ule wa 4. So Mungu alichukizwa na mambo yafuatayo kwa Suleiman. Jambo la kwanza, alioa wanawake wa mataifa wasiomcha Mungu au wanawake waabudu sanamu, ambao mwisho waligeuza moyo wake akaanza kuabudu miungu au sanamu. Pili, Suleiman aliwatoza kodi kubwa Waisraeli, mioyo yao ikaugua juu yake, wakamnung'unikia. So kabla Suleiman hajafa, Mungu alimwambia Suleiman kuwa hata ulalua ufalme wake katika kipindi cha ufalme wake kwa ajili ya Daudi, lakini wakati wa mtoto wake ataugawanya ufalme wake na atampatia mtumwa au mtumishi wa nyumbani kwake, ambaye baadaye mtoto wa Suleiman aitwaye Rehoboam alikuwa mfalme. Ikatokea kisa ambacho kilipelekea mgawanyiko. Wazee wa Israeli wakamfuata Yeroboam ambaye alikuwa amekimbilia Misri kwa ajili ya kujinusuru na Rehoboam, wakamtaka awatawale. Kwa kukawa na mgawanyiko wa makabila 10 yakaenda kwa Yeroboam ambao ndo mji wao mkuu ulikuwa Samaria, na Rehoboam akabaki na makabila mawili, yani Yuda na Benjamini. Unaona madhara hayo? Ni madhara ya kosa la baba. Dhambi ya baba inaenda kumletea mtoto shida katika utawala wake. Dhambi ya baba inaenda kumletea shida mtoto. So pembe ya ufalme ambayo imeanzia kwa Daudi ilianza kupata shida kutokea kwa baba mwenyewe Daudi. Ilivyofika kwa Suleiman, mambo ndo yakaharibika zaidi. Tunaona baada ya hapo ile pembe ikafanyaje? Ikaharibika. So inawezekana kabisa makosa ambayo tunaendelea kuyafanya na tuyatubii au hatuyaachi. Maana kuna shida moja, kuna kasumba moja inayotukumba Wakristo. Tuna kasumba moja ambayo ni ya kukosea na kutubu. Ile tunajua nikitubu tu Mungu ni mwaminifu wa haki, tukiungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu atatusamehe. Sasa unapotubu na kuendelea na tabia fulani, Mungu anakusamehe, ni kweli kabisa. Mungu anakusamehe kweli kabisa. Lakini Mungu akisha kusamehe, nini kinachotokea? Unatengeneza doa, kwa sababu ile tabia inakuwa ni kama ngozi, ni kama ni ngozi, yaani unakuwa ni kama kovu lako, yaani ni kama kovu lako ambalo lipo. Sasa ile kovu huwa linaenda kuleta linaleta sura au picha mbaya kwa kizazi kinachokuja. Kwa ndio maana mzazi ni vizuri kushughulikia Mabalaa yako ili asivuke mpaka yakaenda kutesa kizazi chako. Pembe ya mfalme wa Moabu, Yeremia 48 mstari wa 25. Pembe ya Moabu imekatika na mkono wake umevunjika, asema Bwana. Mlevyeni, kwa maana alijitukuza juu ya Bwana. Narudia tena, pembe ya Moabu imekatika na mkono wake umevunjika, asema Bwana. Mlevyeni, kwa maana alijitukuza juu ya Bwana. Moabu ni taifa ambalo lilikuwa katika nchi ya Kanaani. Asili yake na kuzaliwa kwa Moabu, mabinti wale wawili wa Lutu walimlewesha baba yao kisha wakalala naye, ndipo wakazaa watoto, mmoja ni Amoni, mwingine ni Moabu. Habari ipo kwenye Mwanzo 19 35 hadi 38. Kwa utaona Moabu ni zao la laana, ni zao la uovu ambao mimba ilitungwa baada ya binti kulala na baba yake. So unaweza ukaelewa aina ya mtoto ambaye amezaliwa kimsingi hakuwa na baraka ya Mungu. So Moabu kwa asili alikuwa ni mwabudu sanamu, alikuwa anaabudu miungu inaitwa Baali Peori. So hili taifa lilikuwa tanzi na mwiba kwa Israeli. Waisraeli walipotaka kuingia, mfalme wao wa Moabu Balaki akatuma wazee wakamwendee Balaamu aje kuwalani Israeli, wakampa ujira wa uganga. Ingawa mwanzoni Mungu alimzuia Balaamu asiwalani Israeli, akatii. Baadaye alipoongezewa ujira ndipo akatia ukwazo kwa Waisraeli. Hapo alipowafundisha wa Moabu wawape chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu na walale nao wazini na wana wa Israeli, kwa sababu hayo ni machukizo mbele za Mungu. Hivyo Mungu akachukia na kuwaua Waisraeli wote walioshikamana na Wamoabu. Hiyo habari ipo kwenye Hesabu 25 na Ufunuo 2:14. Kama kuna jambo linaweza likasababisha pembe iharibike au ikatike, ni ibada za sanamu, uzinzi, kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ni mlango wa shetani kuharibu nguvu za kiagano ambazo Mungu amewekeza kwa watumishi wake. Israeli, kila taifa waliokuwa wanataka kuingia, Mungu aliwaambia msiingie kwa mabinti wa taifa la Kanaani, wala msile vyakula vyao walivyovitoa katika miungu yao, wala msifanye hivi. Aliwapa makatazo. So Israel walikuwa ni washindi, Moabu walikuwa wamewaogopa, lakini baada ya kuingia katika ule mtego wa fundisho la Balaamu, Israeli wakawa wadhaifu na wanyonge mbele ya Moabu na wakapoteza vita. Ninakuombea katika jina la Yesu, fundisho lolote la Balaamu lililokwamisha mchungaji, lililokwamisha kanisa, lililokwamisha taifa, tukajiingiza kwenye maagano ambayo yamesababisha tuwe dhaifu kwa adui zetu. Leo ninatangaza hayo mafundisho yaharibike katika jina la Yesu. Hayo mafundisho potofu yaharibike katika jina la Yesu. Hayo mafundisho potofu yaharibike katika jina la Yesu. Yaharibike katika jina la Yesu. Yaharibike katika jina la Yesu. Hayo mafundisho ya uovu, hayo mafundisho potofu, hayo mafundisho uovu, maraparadia mandala busokotabalia magadebreshetegelida repatabazozopotelegini marapatazubadelia riabata paradia magada paradetes parata paradia reparadigedei. Kila tanzi, kila tanzi tunaiharibu kwa jina la Yesu. Kila tanzi tunaiharibu kwa jina la Yesu. Hizo tanzi za Moabu, Hizo tanzi za Wamoabu anza kuzikata, anza kukata, kata hizo tanzi, kata, kata, kata hizo tanzi, kata hizo tanzi. Vyakula vya najis, vyakula vya sadaka, virapataya riabatate skopalidedei rapa. Mengine tunakula wenye sherehe, mengine tunaalikwa na marafiki, vyakula vilivyoshika mioyo. Wapo mabinti ambao walikaribishwa kwenye dina, walikaribishwa kwenye sherehe, wakaenda na mioyo yao ikakamatwa. Mara baadaye repata brekatia mata paradia, kila vyakula vya uovu, kila vyakula vya kichawi vilivyokamata mpembe zetu, in the mighty name of Jesus, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu hizo tanzi, haribu hizo tanzi, haribu hizo tanzi, haribu hizo tanzi. Mara paradia mara paradaba repetegazupolina abreishalena mande amtazopoteli abreketetemenilia abelesuzoponelia aibetuskambeletina abeletuzopete abadudusepelia abaradishke pelendu ambetoskopaladia marata baradiga araparadiete brontaskapaladia reparadigetoskapaladia rebrakatazupretalidamane abaradoze peredeza amtasopetelegaduze apaledeide taparadia repata paradia arapatapa aria bratataza. Haribu tanzi zao, haribu, haribu, haribu mitego yao, haribu mitego yao, haribu mitego yao, haribu mitego yao. Aibaladesko pele riojete paladia rapatapa, walichotumia kukunasa, kama walitumia chakula, tunaharibu hayo maagano, tunaharibu hayo maagano, tunaharibu hayo maagano, tunaharibu hayo maagano, hayo maagano yaharibike, hayo maagano yaharibike, hayo maagano yaharibike. Haya baladesko paradia mantala baladiga raparada basate, haribu, haribu hayo maagano, maagano uliyoingia prashata prakadezo prate lebrata paradia rebrapatapala rebrapatapala manta paragatana paragadizo pate rapata dededebe riobrakatatapa. Haribu hayo maagano, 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 maagano ya kirafiki, maagano ya fedha, ya maagano ya fedha, fedha ulizopewa kama zawadi, vitu ulivyopewa kama zawadi kwenye harusi yako, kwenye send off yako, kwenye kitchen party yako. Masupatali repotokosata riabatapaledena riebretepesuzapatelia apalijende belugania abadoska peledena abarodose petelida mantegrita paradia riebreijetete aparadededezia abetalidoska patelida abrente dobelina masata paradiketepelia aparadejitetekidaba makadebereto manderegritapa ropretegabila apudepeso patenaginovate apataradia apatarada baradia masatapa rebrata parade mantagreta paradia rebruzajata lebarada bazuzetegete apadezuzo mendeliguski paria aparadazitesh aparadija patoze apedebleita nosi apidezupetanizepe. Najitoa kwenye hayo maagano, najitoa, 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 jitoe, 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 toa kizazi chako, toa, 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 toa. Ruprate sita tali breta. In the mighty name of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah. Okay, so tunaona pia pembe hiyo ya Moabu, wana wa Israeli walifungua mlango kupitia vyakula, kupitia uzinzi, kupitia ushirika waliofanya nao. Mungu akikwambia huyu ni adui, huwezi kumuita huyu ni rafiki. Jitenge, jiepushe naye ili usilete madhara kwenye kizazi chako. Pembe ya mfalme wa Misri, mfalme wa Misri Farao, ambaye aliinuka baada ya Farao aliyekuwa anamjua Yusufu kufa, akaamua kuwatesa wana wa Israeli, akawekea utumwa, akawaumiza.
Biblia inasema mpaka Kutoka 3 wakamlilia Mungu, na Mungu naye akamuinua Musa, akamuinua Musa kama nabii ili aende kuwaokoa. Pembe ya Musa ilikuwa ni pembe ya uokozi. Hauwezi kushindana na mtu aliyetumwa kuwa mkombozi wa kizazi chake. Hauwezi. I'm telling you. Pembe ya Musa ni kama pembe ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, they tried. Walijaribu kumshinda, hawakuweza kwa sababu pembe yake ilikuwa imebeba hatima ya ukombozi. Nami ninakuombea wewe ambaye ni mwokozi wa familia yako, lakini unakutana na vita, unakutana na upinzani mkali. Shetani hataki uinuke. Shetani hataki ulete nuru kwenye familia yako. Mafuta mabichi ya uokozi yaje juu yako ninapoomba. Mafuta mabichi, receive fresh anointing, fresh oil, fresh oil, mafuta ya uokozi, mafuta ya ukombozi, mafuta ya ukombozi yawe juu ya mikono yako, mafuta hayo yawe juu ya mikono yako, in the mighty name of Jesus. So, ni nani asiyejua jinsi ambavyo Mungu aliwapiga Wamisri kwa mapigo 10 na hayo majeshi ya Farao yaliyowafuatia wana wa Israeli mpaka bahari ya Shamu, Mungu alivyowazamisha akawaangamiza baharini. Mungu akawaokoa wana wa Israeli kwa mkono wake, akajilipizia kisasi kama alivyomwahidi mtumishi wake Ibrahimu kuwa kizazi chake kitaenda utumwani na baada ya miaka 400 kizazi cha 4 atakirudisha Kanaani kuwarithisha hayo. Ile pembe ya wokovu aliyokuwa ameibeba Musa ndio iliyokuwa ina determine ushindi wa taifa la Israeli. Ndio maana Musa alikuwa akizimia moyo. Musa alikuwa akizimia moyo, akisikia kuchoka, akisikia kuacha kuomba. Biblia inasema mahali pengine walipofika bahari ya Shamu, Musa akaanza kulia. Mungu akamwambia, usinililie mimi, una nini mkononi mwako? Mtu aliyebeba wokovu, hata nguo yake inaweza Mungu akaitumia kuleta uponyaji. Ndio maana mtumishi wa Mungu anayehubiri Injili anaweza hata akamtemea mtu mate. Yale mate sio yanayoponya, upako. Ndio maana sometimes kukaa kwenye midahalo, kugombana kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vinatumika, you need unahitaji maturity na unahitaji high level of discernment. Unahitaji ukomavu na roho ya kutambua. Kweli kuna watu wengine wanatumia kiki ya vitu vya upako, lakini kuna watu wameagizwa. Ukianza kubishana na mtu huyo ni sawasawa na unageuka Farao kubishana na Musa. Sijui nini kitakacho kukuta huko mbele ya safari. Sijui. Sijui. Ila ninachojua, pembe ya Misri, pembe ya mfalme wa Misri itazama. Biblia inasema walizama kama risasi ndani ya maji makubwa. Leo ninakuombea kila pembe za uovu zinazoinuka kwa ajili ya kukuzuia usiende Kanaani, kwa ajili ya kuzuia usiingie kwenye raha yako, kwa ajili ya kuzuia yale Mungu aliyokuitia, in the mighty name of Jesus, wakuachie, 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 wakuachie katika jina la Yesu. Ninatangaza wakuachie, ninatangaza wakuachie, ninatangaza wakuachie, ninatangaza wakuachie, ninatangaza wakuachie, ninatangaza wakuachie. In the mighty name of Jesus I pray. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ziko pembe nyingi. Nataja kwa haraka haraka napomalizia kwa leo. Pembe ya mfalme wa Babeli. Babeli walitawaliwa na mfalme anaitwa Nebukadreza. Alikuwa na nguvu ya kijeshi, tajiri na ushawishi, akaitawala dunia. Hapo wana wa Israeli walipoiacha sheria ya Mungu, ndipo nabii Yeremia akawatabiria kwamba watachukuliwa miaka 70 kwenda uhamishoni. So huyo mfalme Nebukadreza Alikuwa na kiburi na asiyemcha Mungu na asiyemtii Mungu. Mungu akamwadhibu na kumpeleka nyikani, akawa kama mnyama kwa miaka 7. Habari yake ipo kwenye Danieli 4:1 mpaka 18. Fundisho: Mungu ndiye anayeinua na kushusha, anayetajirisha na kufukarisha. Mioyo ya wafalme imo mikononi mwake, naye huigeuza kama mito ya maji. Hakuna mtu mkuu juu ya nchi aliyezidi kwenye mamlaka ya Mungu. Pembe ya Herode, pembe ya Herode. Herode wa kwanza ambaye alikuwa ni mfalme wa dola ya Rumi aliyeishi kipindi cha kuzaliwa kwa Yohana na Yesu. Huyu ndiye aliyeamuru watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 wauliwe, ikiwa ni hasira baada ya mamajusi kutokumletea habari za mtoto Yesu aliyezaliwa, ambaye walimtaja kuwa ndiye mfalme wa Wayahudi. So baadaye Yusufu tunaona alionywa, akaambiwa mtoroshe mtoto aende Misri. Yule Herode alipokufa akainuka Herode mwingine, ambaye huyu Herode ndiye aliyekuwa alihukumu mauaji ya Yohana Mbatizaji, ambaye binti yake siku ya birthday aliomba zawadi ya kichwa cha Yohana kwa ushawishi wa Herodia, ambaye ni mke wa Herode, ambaye alikuwa na kisa au na hasira na Yohana. So Herode aliyemuua Yohana Mbatizaji kwa sababu alikuwa ya uchochezi wa ushawishi wa Herodia mkewe, ndiye huyo huyo tena aliyeshughulika na kesi ama aliyeshughulika na mauaji ya Yesu Kristo msalabani, na ndiye huyo huyo alianza kutesa kanisa. Lakini nini mwisho wake? Kifo chake kilikuwa ni kifo cha ajabu. Mungu alimpiga chango, malaika wa Bwana ampiga chango akafa hapo hapo. Wakati anatoa hotuba, watu walimsifia kuwa ni sauti ya Mungu, aliuchukua utukufu wa Mungu, hivyo Mungu akampiga kwa chango akafa. Leo hii ninakuombea kwa jina la Yesu, kila Herode aliyeinuka kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu, anayeshindana na watumishi wa Mungu, anayetesa kanisa, anayetesa watu wa Mungu, chango itampiga kwa jina la Yesu. Ninatangaza chango itampiga kwa jina la Yesu. Pembe nyingine ni pembe ya mitume. Ni pembe ya mitume. Kisoma Matendo ya Mitume 1:8, Matendo 2:1 mpaka 5 na Luka 24:49, utagundua pembe ya mitume wa Yesu Kristo ilikuwa ni nguvu na mamlaka ambayo Yesu aliwaachia kupitia Roho Mtakatifu ili wawe mashahidi wake Yerusalem, Uyahudi, Samaria na hata miisho ya dunia. Mitume walihubiri Injili katika kipindi cha upotevu na uovu duniani. Hizi walikutana na upinzani wa ndugu zao Wayahudi, walikutana na upinzani wa mataifa na serikali ya Kirumi. Hivyo walikuwa kwenye hatari ya kuuawa wakati wote walikuwa wanawindwa. Mungu aliwapaka mafuta na nguvu za Roho Mtakatifu ili wahubiri Injili kwa ujasiri bila kujali, regardless ya hatari zilizokuwa zinawakabili kila siku njiani. So unagundua watu walishuhudia miujiza kipindi hicho cha mitume, ishara na maajabu kupita kawaida kupitia mikono ya mitume, na watu wengi wakaokoka, ingawa kanisa lilikuwa kwenye vita. Kila hatari inapoongezeka, neema ya Mungu huwa nyingi zaidi, huwa nyingi mno. Adui anapokusudia kulistab kanisa, kulistress kanisa, neema ya Mungu ndio inapozidi. Tunajifunza kutoka kwa mitume, kama Mungu akiwa upande wetu, mkono wake na Roho wake Mtakatifu akiwa ndani yetu, hatupaswi kuogopa hatari yoyote, hata kama mazingira yamekuja kwa ajili ya kukuaibisha. Ukigundua Mungu yuko upande wako, usiogope. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuwa amewapa mamlaka, amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, akawaagiza waende wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na yeye atakuwa pamoja nao hata ukamilifu wa dahari.
Ninakuombea neema. Yesu akawe pamoja na wewe kwenye biashara. Yesu akawe pamoja na wewe, usiaibike ungali umembeba Yesu. Na hata aibu utakayoibeba ya kitambo kidogo ikakuingize kwenye utukufu wa kudumu katika jina la Yesu. Yesu kabla ya kuwatuma wale tenashara, kwa nini aliwapa amri na uwezo wa kutoa mapepo, kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina na kufufua wafu? Ni kwa sababu upako wa uponyaji ni pembe, upako wa kufufua ni pembe, upako wa kufanya miujiza ni pembe. Chochote Mungu anachokupa as the spiritual token, chochote ambacho Mungu anakupa kama token ya kiroho ni kwa ajili ya kueneza ufalme wake na kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Ndio maana alisema mmepewa bure, toeni bure. So inashangaza sana mtumishi wa Mungu ukiwa umepewa neema ya uponyaji, upako, and you are selling the token. Unauza token, unauza ni, you better. Ni bora utangaze kuwa unahitaji fedha kuliko kuuza token. Na Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Hili ni fundisho ambalo sio kila mtumishi wa Mungu analipenda, hasa ambaye ameshanogewa na ujira, mshahara. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli mahitaji ya injili ni makubwa mno, na bahati mbaya tunatumika katika kizazi cha watu ambao ni wazuri kumtumia Mungu ila sio wazuri kumtumikia Mungu. Na Mungu atatusaidia, tutavuka na kutoboa katika hayo majira, lakini tusiuze urithi wetu kwa sababu ya konde, kwa sababu ya fedha. Pembe ya mwisho kwa leo, zipo nyingi, lakini kwa leo naishia hii pembe ya kanisa la Kristo. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 16:18, anasema najua mwambao nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na sura ya 18 mstari wa 20 anasema, na walipokusanyika wawili au wawili watatu kwa jina langu nitakuwa papo hapo katikati yao. Yesu alimaanisha nini? Yesu amelipa kanisa pembe ya mamlaka ya Kristo. Yaani kiufupi naweza nikasema ile mamlaka ya Kristo Yesu ameirithisha kwa kanisa. Jina la Yesu ndiyo utambulisho na uhalali wa mamlaka ya kiroho na nguvu ya kanisa kwa dunia, kwa mamlaka zote mbinguni, nchi, baharini na kuzimu. Mahali popote jina la Yesu likitajwa, mahali popote jina la Yesu likitajwa, mamlaka, usifa au nguvu, heshima inajidhihirisha. Hivyo kama kuna dhambi, uovu, mapepo, mauti, magonjwa huanza kujidhihirisha na kutoweka kabisa. Narudia, ni jukumu na wajibu wa kanisa la Kristo duniani kutambua na kuheshimu mamlaka na nguvu iliyomo kwenye jina la Yesu. Ndipo tutamwona Roho Mtakatifu akijifunua na kufanya ishara, maajabu na miujiza kupita kawaida. Kwa kadiri kiwango cha ufunuo na heshima ya jina la Yesu inavyozidi kwa kanisa waamini, ndivyo Roho Mtakatifu anavyojidhihirisha na kumtukuza Yesu Kristo aliye kichwa cha kanisa. Ninakuombea na ninaomba maombi haya ukiwa umeinua mikono yako mahali ulipo. Mungu ulitupa Yesu Kristo ili tuokolewe na kufunguliwa kwenye dhambi, laana, magonjwa, mauti. Na sasa tu viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Tunaomba tufungue akili na mioyo yetu, tujue na tujitiishe katika mamlaka ya jina la Yesu, ili tuishi na tufaidi matunda ya wokovu wetu. Roho Mtakatifu, jioni ya leo, funua pembe za watu kwenye huduma, kwenye vipawa, kwenye biashara, kwenye uongozi, masaidiano, eneo lile uliloitiwa na Bwana. Bwana akupake mafuta mabichi jioni ya leo.
Nasema Bwana kupake mafuta mabichi. Bwana kupake mafuta mabichi. Pokea, pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Pokea pembe yako, pembe yako iinuke, itukuzwe. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kushinda vikwazo vinavyoharibu pembe za watakatifu. Pokea nguvu mpya, pokea ubatizo wa moto, pokea nguvu kwa ujumbe huu. Ujumbe ukawe chachu ya kushinda kila wakina Delila, ya kushinda wakina Herodia, ya kushinda wake wale wanawake wakina Yezebel. Rabosh, pokea nguvu, pokea nguvu. Unasikia kukata tamaa, unasikia kuzimia moyo, pokea nguvu katika jina la Yesu. Receive new strength, pokea nguvu mpya. Vizazi vyetu tunavibariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inamosato marija taplahuza kaneria pratesh. Pokea nguvu, receive new strength, new power, new anointing. Receive new dimension, new dimension in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Inakubariki kwa jina la Yesu. Pembe yako itukuke na kuonekana. Anza kumshukuru Mungu kwa dakika moja. Shukuru Mungu, mshangilie Bwana kwa kutukuza pembe yako kama pembe ya nyati na kupaka mafuta mabichi leo day 5. Kesho ni day 6. Kesho ni siku yetu ya sita, na bila shaka Mungu atatuvusha. Mungu atatuvusha salama. Maratabazubrehetelidas marategedibrotos kaparadia marategazuzubrena melejerejeletetejatai mandoguzapelinezo paradia marateskopatelia desusa tena maradegizate magadusa pelededuzate. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. God bless you. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu, akuimarishe na kukupa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu akubariki sana sana. This is Apostle Francis Goel signing out.